Ni Nicholas Wambua, na bila shaka tunaanza huko katika kaunti ya Makueni ambapo kongamano la saba la ugatuzi linatarajiwa kufunguliwa rasmi wakati wowote kuanzia sasa katika kaunti ya Makueni. Madhumuni ya kongamano hilo la mwaka huu ni kuangazia maswala ya kubadilika kwa hali ya anga, ikiwa ni kuangalia mno mchango unaofaa kutolewa na serikali kuu pamoja na zile za kaunti ili kubadilisha hali na kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Kongamano hili linaangazia swala la kubadilika kwa hali ya anga wakati tayari zaidi ya kaunti 10 zimeathirika mno na kiangazi nchini. Sasa hivi hebu tuungane na mwenzangu Daniel Kariuki ambaye anatufahamisha mengi zaidi kuhusiana na kongamano lenyewe. Daniel, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe ni yapi yanajitokeza katika kongamano hili kabla ya kufunguliwa kwake rasmi.
Shughuli za kutamatisha maandalizi hapa, ikitarajiwa kwamba kongamano hili litakuwa likifanyika hadi siku ya Ijumaa. Na ningependa kuzungumza tu na gavana wa kaunti ya Kisii, James Ongwae, apate kutuelezea tu hali ambavyo imekuwa, ndiye mwenyekiti wa maandalizi haya. Asante sana gavana kwa kuungana nasi. Hatimaye ugatuzi ama kongamano la ugatuzi limefanyika na linaenda kufanyika wiki hii. Labda kufikia sasa maandalizi yako namna gani, na je, mumeweza kujipanga vipi?
Asante sana Daniel na asante KTN. Vile nilisema muli break ile wanaita glass ceiling 1990 wakati mulianza a private TV hii news yenu na mnaendelea vizuri, na asante sana kusaidia wananchi. Hapa vile tuko hapa, mimi ndio chairman wa hii organizing committee ya Devolution Conference, pia mimi ndio vice chairman ya Council of Governors na governor wa Kisii. Mipango yote imekuwa tayari. Kesho tunatarajia kwamba president atafika hapa na wageni wote, ma CS na governors wote watakuwa hapa. Leo registration inaendelea. Hii ni main plenary hall vile unaona, na unaona iko almost iko tayari. So kitu mimi nataka kusema ni kwamba tulikuwa na organizing committee ambao mimi na chair, na co-chair na CS Devolution. Nilikuwa na co-chair na CS Wamalwa, lakini wakati alitolewa CS Charles Keter akaingia, ndio co-chair wangu. Na pia tuko na members kutoka kwa Senate, tuko na members kutoka Ministry of Environment, tuko na members kutoka Ministry of Health. Vile tumepanga ni kwamba wale watu wangekuja mbeleni kwa hizi conferences, sisi huwa na watu 6,000, lakini wakati huu tutakuwa na watu 3,000 kutoka kwa makaunti na other stakeholders, Senate na kila pahali, na kila kitu imepangwa. Wale watu ambao watakuja hapa watakuwa wamepata chanjo ambao iko full, na pia watakuwa wamepata certificate, na hiyo certificate unajua watakuwa wataionyesha, kwa maana hiyo certificate unaweza kuipata online. Unaenda kwa online na unaweza kupata hiyo certificate kutoka hapo, na hakuna mtu ataingia hapa ndani ambao hajapata zile full vaccination, two vaccinations. Hii conference yenyewe imetengenezwa, kutakuwa international speakers, na hii conference inakuja after Glasgow, na inakuja pia wakati ambao counties karibu zote zimepitisha acts, bills ambao zinatoa institutional framework ya kumanage climate at the local level. Kama kwangu pahali mimi natoka Kisii, tumeshapitisha Climate Action Act ambao imechukua institutional framework mpaka kwa ward level, na nimeshachagua director wa climate action. Niko na director wa climate action, na ile institutional framework kwa county level tuko na county coordination, intergovernmental county coordination committee ya climate ambao mimi nina chair mimi mwenyewe. Hiyo vitu yote, na tutakuwa kwa counties, tutakuwa na very serious discussions. Counties zote tuliwaambia wapitishe budget ya climate action. Kwa county kama yangu tumepitisha, nafikiria ile pesa tumepitisha is over 100 million ya climate action, lakini hiyo itoshi, kwa maana tukiangalia kwa counties unapata kuna sub counties mingi, kama zangu ziko 9 sub counties. So kama kuna budget ya 100 million mtu anaweza fikiria ni pesa mingi, lakini hiyo ikienda kwa kila sub county itakuwa ni kama 10 million peke yake. Kwa hiyo sub county unapata kuna ward kama tano.
Kwa hiyo 10 million sasa ukienda kwa kila ward inakuwa ni kama 1 or 2 million shillings. Hiyo itoshi. Kwa maana shida iko kwa ward level. Hapo ndio kuna shida ya climate, kuna shida ya maji, kuna shida ya kila kitu. Na nilikuwa ni kwa hii kongamano mambo mingi itaingia. Kama sasa naweza kukupa example, for instance, wakati mimi nilikuwa kijana, ile river pahali mimi nilikuwa naenda nafanya swimming iko dry sahi, lakini huwezi kufanya swimming unless maji iko mingi. Hiyo wakati kulikuwa maji mingi 24/7, sasa iko dry. Na river zote zikiendelea kuwa dry, tunasema nini kwa watoto wangu na watoto wa watoto wangu? Tunasema nini? Ni nini tunaambia hii nchi? Ubaya wa mambo ya climate ni kwamba watu wana take for granted, na tume take for granted mambo ya climate kwa hii nchi muda mrefu. Ndio unaona kukiwa na deforestation, unasikia siasa, unasikia nini, watu waangalii long term effects. Hawajui kwamba wale ambao wanapiga siasa sasa miaka 20 or 30 years from now hawatakuwa hapa, so watakuwa wameharibia watu wengine. Wale ambao tumetembea, tumeenda nje, ukienda nje za ng'ambo, mambo ya especially afforestation, it's very very serious.
Na bila shaka umeelezea mengi ambayo yatakuwa yakiangaziwa kwenye kongamano hili, na kuna wale ambao labda wanahisi je, masuala ya siasa yataweza kuangaliwa vipi? Kwa sababu tunatarajia wale ambao ni bingwa wa siasa watakuwa wakihudhuria kongamano hili. Labda je, mna ile kutegemea labda huenda siasa zikajitokeza kwenye kongamano hili?
Kwa hii kongamano hakutakuwa na siasa kabisa kabisa kabisa. Hapa ni mambo iko professional, wataongea juu ya climate, lakini wakitoka hapa wakiingia hapo wote kwa town wanaweza piga siasa ama njiani, lakini si hapa ndani. Hapa ndani hapa hata hakuna watu hapa ambao unajua watu wa siasa wanapenda kupigiwa kofi nini. Hapa watu wako ndani hapa ni watu professional, wanataka kusikia mambo ya environment.
Asante sana gavana, bila shaka kwa kutupa taswira kamili ya hali ilivyo, na tunatarajia tutakuwa tukizungumza zungumza na wewe zaidi kuhusiana na masuala hayo. Bila shaka Gavana James Ongwae akituelezea mengi kuhusiana na matayarisho hayo, na kama ambavyo nilikuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba matayarisho yanaendelea tu hapa, pilka pilka za mwisho mwisho tu kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari ili kongamano hilo litakapofunguliwa hapo kesho na Rais Uhuru Kenyatta, mambo yatakuwa yako salama, na tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho, kisha siku ya Alhamisi kinara wa chama cha ODM Raila Odinga atakuwa akihutubia kongamano na kongamano hili kufungwa rasmi na naibu rais William Ruto, na ndipo basi nikapata kuuliza gavana swali hilo la kisiasa, kwa sababu wiki mbili hivi ama wiki moja hivi iliyopita wote wawili hawa walikuwa hapa katika eneo hili la Ukambani kuangazia, kujaribu kusaka uungwaji mkono kuhusiana na azma yao ya mwaka 2022. Na tutakuwa hapa kufuatilia hayo yote kuhakikisha kwamba tumeweza kumfahamisha mtazamaji yanayojiri kwenye kongamano hili la saba la ugatuzi. Hayo kwa sasa.
Asante sana Daniel Kariuki kutoka kaunti ya Makueni. Bila shaka mtazamaji utakuwa unampata Kariuki si mara moja, mbili au tatu ila